Okay, habari yako. Kwa majina naitwa Mr. Mbarouk, mimi ni mtaalamu wa afya lakini ni distributor pia, nafanya kazi na kampuni ya Bright Future kutokea Marekani na China. Okay, leo nataka nizungumze na watu ambao wanakuwa na ile tabia ya kuwa na hofu, yaani wanakuwa hawawezi kufanya vitu vyao, hawawezi kusimamia misingi yao, hawawezi kusimamia ndoto zao. Hili limekuwa ni tatizo kubwa sana, na watu wengi huwa wanaishi kwenye ndoto za watu, na hilo pia limekuwa ni tatizo kubwa sana. Jambo kubwa ambalo unatakiwa kufanya ni lazima ukubali kuishi kwenye misingi ya ndoto zako. Lazima ujijue wewe ni nani, unataka nini, kwa ajili gani, lini na utapataje. Hebu hakikisha basi unayaweka mazingira yako vizuri ili kuzitimiza ndoto zako. Kuwa na time management, kuwa na muda mzuri wa kusimamia vitu vyako, ucontrol muda wako. Muda wakati ni ukuta, muda haukusubiri hata siku moja. Jitahidi sana kuziendea mbio ndoto zako kwa kuzifuata, maana yake yale yote uliyoandika uyafanyie kazi kwa vitendo. Lakini pia jitahidi sana wewe kuwa ndio mfano wa familia, ukoo au watu waliokuzunguka, yaani wewe huwe ni mfano mzuri, lakini pia kuwa ni mtu wa vitendo zaidi na pandisha imani yako. Hivi vitu ukivifanya kwa nidhamu ya hali ya juu utafanikiwa. Tupo katika kampuni ya BF Suma. Hii BF Suma ni kampuni kutokea Marekani ambayo kimsingi kabisa itatimiza ndoto zako zote, vitu vyote ambavyo unaona kwako wewe ni vigumu katika maisha yako. Utapata fedha ya kutosha, fedha ambayo itakusaidia wewe kufanya vitu vyako vingi, lakini pia utashinda incentive mbalimbali, utashinda safari wewe, utapelekwa nje, utapelekwa nchi mbalimbali duniani kwenda kuona watu wanavyoishi, lakini pia utashinda magari. Gari zinatoka kila mwaka kulingana na kazi unayoifanya. Jambo gani unataka kulifanya? Jambo muhimu la kufanya ni kuhakikisha malengo yako unayafanyia kazi kwa vitendo. Yafanyie hata 50% tu, wewe utafanikiwa. Kuwa ni mtu wa kuwa positive, kukubali kufundishika, lakini pia kuwa ni mtu wa kukubali kushirikishwa na kushirikisha watu wengine. Biashara yetu inahitaji watu, na watu hawaji kama hauna lugha nzuri ya kuwafanya hao watu waje. Lugha nzuri zinapatikana wapi? Kwa kujifunza, kwa kusoma vitabu, kwa kuangalia watu waliofanikiwa kupitia YouTube channels au lakini pia kupitia social medias, lakini pia kwa kutumia 101 ile moja moja, kwa kugawa peperushi na kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Niwatakia asubuhi njema. Naitwa Mr. Mbarouk.